Leo ni Mei Mosi, kwa maana ya tarehe 1 mwezi wa 5, ni tarehe ya kwanza kabisa katika mwezi wa 5 ambayo pia ni siku ambayo inaambatana na siku ya wafanyakazi ama wenyewe wazungu ama wasukuma wanaita Labor Day. And of course, karibu tena kwenye taarifa zingine ambazo bado zinaendelea kuchukua nafasi ulimwenguni, lakini pia hapa nyumbani nchini Tanzania. Ninayo taarifa kuhusiana na mchezo wa Azam Sports Federation Cup, kwa maana nyingine FA, ambao unapigwa saa 1 za usiku kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ambao pambano hili pia linawakutanisha Simba dhidi ya Kagera Sugar. Kwenye VPL, kwa maana Vodacom Premier League, walikutana siku chache zilizopita na Simba alipata ushindi wa goli 2-0 kunako uwanja wa Kaitaba pale Kagera, na sasa wanakutana kunako dimba la Benjamin Mkapa kwenye mashindano mengine ya Azam Sports Federation Cup, na atakayeshinda leo manake ametinga hatua ya robo finali, na hii ni knockout. Unapopigwa kwenye mchezo kama huu manake unakaa pembeni, ukishinda unasogea mbele. Kama Young Africans alicheza dhidi ya Prison, goli pekee la Yakub Songi ambao alipata pasi safi kabisa Saido Ntibazonkiza iliweza kuwasongesha mbele ama kuwafanya kusonga mbele katika hatua nyingine inayofuata mara baada ya kupata ushindi wakiwa kule Sumbawanga kunako uwanja wa Nelson Mandela. Sasa leo hesabu nzuri dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa leo saa 1 za usiku katika mechi ya hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam ndizo zitakazoiweka Simba katika uwezekano mkubwa wa kurudi na mafanikio aliyopata msimu uliopita au zaidi. Msimu uliopita Simba ilitoa mataji matatu ya ligi kuu, ngao ya jamii na kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, na tayari msimu huu pia imeshatoa taji la ngao ya jamii mara baada ya kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Namungo katika mechi iliyopigwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha Agosti 30 mwaka 2020. Simba ipo katika nafasi nzuri ya kubeba ubingwa wa ligi kuu msimu huu ikiongoza msimamo ikiwa na alama 61, 4 mbele ya Young Africans walio nafasi ya pili na points 57. Wakati huo huo Simba pia wakiwa na mechi mbili zaidi ya viporo ambazo pia wakishinda watakuwa mbele kwa utofauti wa alama 10. Kadhalika Simba inafanya vyema katika ligi ya mabingwa Afrika ambako sasa wapo katika hatua ya robo finali. Na pamoja na hayo yote leo, licha ya kiu ya ushindi walionayo ambayo pia itawafanya watinge katika hatua ya robo finali, wanapaswa kuingia kwa hesabu za tahadhari kubwa ili waweze pia katika nafasi nzuri ya kutoa mataji mawili makubwa ya soka nchini. Hili ama hilo pia litachagizwa na ushindani mkubwa ambao Simba imekuwa ikikutana nao dhidi ya Kagera Sugar pindi wanapokutanapo, ambako mara kadhaa imejikuta ikipoteza mchezo ama ikicheza ugenini huko Kagera au hapa Dar es Salaam. Ingawa imeibuka na ushindi katika mechi zote mbili za ligi kuu zilizopita walipokutana msimu huu, bado Simba ina kumbukumbu ya kichapo cha bao 1-0 ilichokipata nyumbani kutoka kwa Kagera Sugar msimu 2018-19. Lakini pia Simba hao hao walitibuliwa sherehe zao za kukabidhiwa kombe la ligi msimu huu mwaka 2017-18 walipofungwa kwa bao 1-0 na Kagera mbele ya aliyekuwa rais wa awamu ya 5 hayati John Magufuli, ambao uwanja Benjamin Mkapa. Simba pia ina kumbukumbu ya kutolewa mara tatu katika hatua ya mwanzoni dhidi ya timu ambazo pia hazikuwa zikipewa nafasi kubwa ya kufanya hivyo, ambako msimu wa kwanza wa mashindano hayo ilitupwa nje na Coastal Union katika hatua ya robo finali mara baada ya kufungwa kwa bao 2-1. Msimu wao 2017 na 18 ikafungwa na Green Warriors kwa mikwaju ya penalti 4-3 katika hatua ya 16 bora ya msimu wa 2018-19. Ikatolewa na Mashujaa ya Kigoma katika hatua kama hiyo mara baada ya kufungwa mabao 3-2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Huku pia Simba ikipewa nafasi kubwa ya kuibuka na ushindi, benchi lake la ufundi litakuwa na mtego katika upangaji wa kikosi chake, kwani pamoja na mechi kama hiyo kuhitajika kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji ambao pia huwa hawapangwi mara kwa mara, bado wanatakiwa kupanga kikosi imara kitakachoweza kuwakabili Kagera Sugar ambao wanasifika kwa kucheza soka la pasi na la kushambulia. Wakati Kagera Sugar akiingia katika mchezo huo leo wakiwa na pigo la kumkosa kocha mkuu Francis Baraza ambaye pia amerudi kwao Kenya kuhudhuria mazishi ya mama yake mzazi. Simba wao pia watakuwa wako vizuri kisaikolojia, hasa mara baada ya kufanikiwa kuweza kuongezewa mikataba nyota wake wanne akiwemo John Raphael Bocco, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, Erasto Edward Nyoni, Shomari Kapombe, Meddie Kagere. Meneja wa Kagera Sugar Paul Ngalioma amesema wanadhamiria kuweza kuifunga Simba kunako mchezo huo ambao pia unatarajiwa kuweza kuwa wavuta ni kuvuta kwa pande zote mbili. Wakati leo kikosi cha Simba pia kikiwa kazini kuweza kusaka mchezo huo ama mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Kagera Sugar.
Kikosi hicho pia kinatarajiwa kuwakosa nyota wake watano ambao ni Francis Kahata pamoja na Ibrahim Ame. Kahata yeye alisajiliwa na Simba kwa ajili ya mechi za kimataifa ambako pia Simba imetinga hatua robo finali ya ligi mabingwa Afrika ikiwa imepangwa na Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Ame atakosekana leo kwa kuwa pia amefungiwa kamati masaa 72 kwa kosa la kumzuia mwamuzi wa pembeni katika mchezo wao wa ligi dhidi ya Gwambina. Mchezo huo pia ulichezwa uwanja wa Gwambina Complex na ubao ulisoma Gwambina 0 Simba 1. Wengine ni pamoja na Gadiel Michael, Ali Salim, David Kameta Duchu. Hawa hawajafit kwa kuwa wamekosa mechi kwa muda mrefu. Kuhusu maandalizi ya timu hiyo pia meneja Patrick Rweyemamu amesema kuwa hakuna majeraha ndani ya kikosi hicho na maandalizi yapo sawa kabisa, na maandalizi yao waliyafanya kwa mara ya mwisho jana, kwa maana ya kila kitu kiko sawa, wakitarajia pia kuweza kuwa na mchezo mzuri zaidi kwa upande wao, lakini pia mengine ambayo ni ya ndani zaidi yangali yanaendelea vizuri kwa mujibu wa uongozi na mengine mengi ambayo kwa kiasi kikubwa yanaendelea vizuri. Ukitazama miongoni mwa michezo ambayo ilichezwa ni pamoja na mchezo ambao kwa kiasi kikubwa pia unaweza ukatazama mchezo wa Young Africans, mchezo wa Coastal Union dhidi ya Mwadui, Mwadui akipata ushindi na kusonga mbele katika hatua inayofuata. Lakini uongozi wa Simba pia umeweka wazi kwamba upo tayari kwa ajili ya mchezo huo wa leo wa kombe la shirikisho hatua 16 bora dhidi ya Kagera Sugar utakaochezwa katika uwanja wa Mkapa saa 1 za usiku. Simba inayonolewa na kocha mkuu Didi Gomes da Rosa, raia wa Ufaransa, ni mabingwa watetezi ambao walitoa taji hilo kwa ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Namungo uwanja wa Nelson Mandela. Akizungumzia kuhusiana na swala hilo, moja kati pia ya wadau Patrick Rweyemamu, namzungumzia meneja wa Simba, amesema kuwa maandalizi yapo sawa licha ya kwamba juzi walishindwa kufanya mazoezi kutokana na mvua. Kila kitu kipo sawa na tunaamini kwamba mchezo utakuwa mgumu, ila tupo tayari kuweza, tunahitaji ushindi. Tulishindwa kufanya mazoezi kwa ajili ya hali ya hewa mvua, ila ninaamini leo tunafanya mazoezi ya mwisho kwa maana ya kile ambacho wameweza kukifanya. Ilikuwa ni siku ya jana hiyo. Kwa upande wa wachezaji ambao pia watakosa mchezo huo, kwetu sisi hakuna majeraha, hivyo ni jukumu la mwalimu kujua ni nani atamtumia kwenye mchezo wetu wa hii leo. Ni wachezaji wawili ambao hawatatumika katika mchezo huo, beki Ibrahim Ame ambaye huyu alifungiwa kamati ya masaa 72, mechi itapata Francis Kahata ambaye pia yupo kwa ajili ya mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa kocha mkuu Kagera Sugar Francis Baraza, yeye alizungumza kwa maandalizi ambayo yamekamilika, apeleka mapumziko kule nchi Kenya kwa ajili ya msiba mama yake. Timu pia nimeiacha inakwenda ama imekwenda Dar es Salaam, ila mimi ninakwenda Kenya kwa ajili ya msiba. Namshukuru kwa ajili ya pole ambazo nimepokea, hivyo amini kwamba kila kitu kitakuwa kwa mipango ilikuwa imekamilika, alisema Baraza. Kagera pia Sugar itakumbuka kwamba msimu uliopita ilipoteza hatua 16 bora kwa kufungwa bao 2-1 mbele ya Young Africans, na mchezaji wao Awesu Awesu alionyesha kadi nyekundu, hivyo wataingia uwanjani kwa tahadhari kubwa. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Kipi ambacho unakitazamia pia kuelekea kwenye mchezo huu? Na kwa kiasi kikubwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ujumla kiko vizuri, kwa maana ya wachezaji wanaokosekana ni wawili, akiwemo Ibrahim Ame pamoja na Francis Nyambura Kahata ambaye yeye amekuwa na muda mrefu bila kucheza michezo hapa nyumbani nchini Tanzania kwa sababu ya kusajiliwa na kucheza michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika. Nipe mtazamo wako, maoni yako, nipo tayari kuweza kusoma. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo. Mara baada ya hapo utakuwa na mengi zaidi ya kuweza kutufuatilia, lakini pia unayo nafasi ya kuyaacha maoni yako hapa.